Kiweze kutokea. Kumbuka, mkono wa Bwana maana yake ni uwepo wa Roho wa Mungu, ni uwepo wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo habari za Mungu zinapokuwa zinahubiriwa, habari za Kristo Yesu, uwepo wa Roho wa Kristo, Roho wa Mungu unaambatana na hizo habari ili kudhihirisha kusudi fulani la kimungu liweze kuchukua nafasi kwenye maisha yetu. Ni sawasawa tunapokuwa tunatangaza siri za ufalme wa Mungu, tunalitangaza neno la Mungu lisilogoshiwa kwenye kila eneo la maisha yetu. Wakati tunatangaza, Roho wa Mungu anatumia lile neno kama ni silaha ya kudhihirisha yale mapenzi ya Mungu yaliyoko ndani ya hilo neno. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kama kanisa au kama kusanyiko, nguvu yetu ya udhihirisho wa Roho Mtakatifu inatokana na namna tunavyosoma neno la Mungu na kufunuliwa ndani yetu lisilogoshiwa, neno la Kristo Yesu, namna tunavyolitangaza, tunavyolitafakari. Nyuma ya neno la Mungu kuna mkono wa Mungu, kuna uwepo wa Mungu unadhihirisha kile tunachokizungumza au kukifundisha. Tuko sawa sawa? Paulo mtume anaambia kanisa la Galatia, kuna Galatia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8, anasema kama ikitokea, endapo itatokea, sisi mitume hata malaika kutoka mbinguni wakiwaambia habari ambazo sio za Kristo Yesu, amesema na laana iwe juu ya hao watu, na hao watu walaaniwe. Hata malaika toka mbinguni wakiwaambia habari ambazo sio za nani? Hata malaika sio za Yesu Kristo, na walaaniwe. Anasema hatuhubiri kwa hekima za kibinadamu. Hekima za kibinadamu ni nini? Ni yale ambayo wanadamu wanataka wasikie. Kuhubiri katika hekima za kibinadamu ni kile kitu ambacho watu wanataka wasikie, lakini amesema mimi nahubiri kile ambacho nimefunuliwa na Kristo Yesu, ule ufunuo wa Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Tunapohubiri ufunuo wa Yesu Kristo, tunamfanya mtu anayesikia na kuamini ule utambulisho wa Kristo kuumbika ndani ya moyo wake. Mtu anajifahamu yeye ni nani katika Kristo Yesu, katika Mungu. Habari nyingine tunazohubiri ambazo hazihusiani na Yesu Kristo haziwezi kututengenezea utambulisho ndani yetu. Nguvu yetu katika roho ni pale ndani yetu, yule mtu wa ndani anapokuwa anajitambua yeye ni nani katika Kristo Yesu, ndipo ataanza kujiona katika huyo Kristo Yesu kupitia fundisho la Kristo yeye mwenyewe. Kanisa linakuwa dhaifu kwa sababu watu hawaambiwi habari za huyo Yesu Kristo. Agizo kuu ni kulifanya mataifa, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, mkiwafundisha habari zangu. Kwa hiyo habari za Kristo zinapokuwa zimefunuliwa ndani ya moyo wa mtu, kwanza zinamfanya kuwa huyo mtu ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, zinamfanya mtu kuwa na utambulisho wa Kristo Yesu ndani yake. Mtu huyo hawezi akababaishwa wala kutingishwa kwa namna yote ile. Kwa nini? Ndani yake anajijua yeye ni nani machoni pa Mungu. Tuko sawa sawa? Wengi leo katika kanisa dunia nzima, hekima za kibinadamu ndizo watu wanataka kuzisikia. Zile hazimjengi mtu, hazimfanyi mtu akue, hazimfanyi mtu awe imara, hazimfanyi mtu ajitambue yeye ni nani katika ufalme wa Mungu. Zipo kwa ajili ya kugusa hisia, mihemko, emotion, na zipo kwa ajili ya papo kwa papo. Zitakusisimua mwilini, lakini hazitafanya chochote wala mabadiliko yote katika yule mtu wa ndani, rohoni. Iwe tunatunga nyimbo, tunaimba, kusifu na kuabudu, iwe tunaandika vitabu, iwe tunafundisha na kuhubiri, ujumbe unaotoka unaohusiana na Yesu Kristo ndio ujumbe wenye nguvu ya kuleta mabadiliko katika jamii. Jumbe nyingine zozote zile ambazo hazihusiani na Yesu Kristo haziwezi kuleta transformation, haziwezi kumbadilisha mtu, haziwezi kuleta matokeo katika ufalme wa Mungu. Kuna mtu mmoja anaongea hapa jamani, anasema kwenye Isaya sura ya 43 mstari wa 13 anasemaje?
Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia?
Anasema hakuna awezaye kuokoa katika mkono wangu, na mimi nikitenda kazi hakuna wa kufanyaje, wa kuzuia. Chochote kile ambacho kinaongozwa na mkono wa Bwana au kinaongozwa na uwepo wa nani? Wa Bwana, hakuna wa kukusnatch hicho kitu ndani ya mkono wa Bwana. Hakuna wa kukizuia, ili mradi tukiwe katika uwepo wa nani? Katika uwepo wa Bwana, uwepo wa Mungu ambao ndio mkono wa Mungu. Jambo lolote lile ambalo unaweza kulifanya leo, iwe la kifamilia, iwe la kijamii, iwe hata la kibiashara, iwe hata katika nafasi yako wewe kazini, inategemea wewe unajitambua vipi katika Kristo Yesu. Inajitegemea wewe ndani yako, huo uwepo wa Bwana uko na wewe. Chochote kile ambacho kimetokana na Bwana hakiwezi kutolewa mikononi mwa Bwana na hakiwezi kuzuiliwa kwa kuwa kipo mikononi.